Uhali gani mtazamaji wa Kamtu TV, karibu katika kipindi chako cha Jukwaa la Vijana, na leo nipo na mada inayosema changamoto wanazozipata vijana baada ya kuhitimu. Nipo na mgeni wangu hapa anaitwa Musa Msanuaji. Yeye ni mhitimu wa chuo cha uandishi wa habari. Atatuambia ni changamoto zipi yeye amezipata toka alivyomaliza chuo mpaka hapa alipo. Musa, karibu ndugu yangu.
Mambo vipi?
Mzima kabisa.
Kama kawaida.
Uhali gani?
Mishe, namshukuru Mungu, harakati zinaendelea. Na bado umenikumbusha mbali sana. Umesema umetaja chuo cha uandishi wa habari DSJ. Ni moja kati ya chuo ambacho mpaka leo tunasema na be proud kutokana na chuo kwa sababu kutokana na tuseme ni ukongwe wake, lakini pia wanafundisha vizuri. Kwa hiyo kongole sana ziende kwa uongozi mzima wa DSJ. Karibu sana pia, hapa ni sehemu yangu ambayo ni ofisini kwangu. Karibu sana.
Hongera sana. Ofisi ipo vizuri.
Shukrani, tunapambana, Mungu anasaidia.
Musa, natumaini kabla hujapata ofisi hii ni changamoto nyingi ulizopitia mpaka hapo ulipofika. Natumaini kwamba ulivyomaliza tu chuo kuhitimu, naamini changamoto zilikuwepo za kwanza sasa kusukuma maisha nje ya chuo. Ni changamoto zipi ambazo wewe Musa umezipitia mpaka hapo ulipofika na ukazisolve zile changamoto?
Kipindi namaliza chuo, ila tuseme changamoto haikuwa kubwa sana kwa sababu tokea nikiwa chuo nilikuwa na nimejitengenezea ile issue kwamba nisisubiri mpaka chuo nimalize, mpaka nimalize chuo. Umeona? Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni nyingi kwa sababu huelewi utaanzia wapi, kwa sababu unajua sasa hivi ile career yetu ina watu wengi. Umeona? Kwa hiyo lazima utafute, yani ujiongeze mara mbili zaidi. Lakini changamoto zilikuwa ni nyingi kwa sababu nimezunguka sana ofisi mbalimbali sana, unapeleka barua zile, si unajua za kuomba na nini, kwamba labda kazi, lakini unaambiwa utapigiwa simu. Kwa hiyo nilipata changamoto kubwa, lakini baadaye nikakaa chini tu nikasoti, umeona, nikawaza ni kipi ambacho takiwa nifanye, nini ambacho nahitaji, umeona. Lakini at the end of the day nikaja familia ikanisapoti, umeona, baadhi ya mtaji fulani, vifaa nikanunua vidogo. Hivyo Mungu anasaidia mpaka hivi sasa tulipofika hapo. Pia changamoto ni nyingi, lakini wanasema usisubiri mpaka umalize chuo.
Hongera sana.
Yaani ukiwa chuo utakuwa ujigawe mara mbili, yaani uwe kiraka. Umeona? Mimi napenda kutumia jina kwa sababu inakuwa rahisi kwako ukishamaliza.
Ndugu yangu Musa, natumaini katika watu ambao mmemaliza chuo, mmehitimu wote, kuna ambao unataka kuniambia kwamba walisubiri mpaka chuo kiishe ndo aanze kujitafuta?
Obvious ipo hapo sana. Yaani of course sitaki kuwataja, lakini ni kwa sababu ni sisi ni vijana, lakini kuna ambao walikuwa, unajua kuna ile mwingine ana akili moja, bwana mimi na concentrate tu bwana nipate course work sijui nini, lakini tukija sasa huko kwenye nadharia sasa, na maana tunakuja kufanyaje kupima experience yako kwa kile ambacho umekisoma. Sasa utasoma na vyeti nini, lakini wapo ambao mpaka wanamaliza, wengine walinitafuta, umeona, kuna baadhi ambao nishafanya nao kazi, nishawatafutia sehemu nyingine. Kwa hiyo hivyo wapo walionitafuta.
Musa, nataka unielezee kidogo, wakati upo chuo umesema kwamba ulianza kujitafuta ukiwa chuo. Ni nani hasa alikusukuma kwamba sasa yule jamaa yule anaonekana na kitu, hebu na mimi nataka niwe kama yeye, wakati bado upo chuo? Yaani ukaacha mawazo ya wanafunzi, ukaanza sasa kujitafuta wewe mwenyewe kama mwenyewe.
Swali zuri sana hilo. Bana, wanasema kila mtu kwenye maisha ana role model wake. Mimi role model wangu alikuwa ni brother mmoja hivi yupo Clouds, anaitwa John Jackson. Umeona, nilikuwa namfuatiliaga sana. Kwa hiyo harakati zile anazozifanya kwa na mimi nika be inspired. Umeona? Kwa hiyo na mimi sasa nikaa najiongeza, umeona? Kwa at the end of the day namshukuru Mungu pia DSJ nilipambana, nikapata hadi kipindi katika redio pale DSJ, kipindi kimoja ile cha Sport Cheche tulishaisha kufanya pale DSJ, vipindi vya entertainment, Black Friday nisha kufanya pale DSJ.
Ya DSJ pale.
Kwa hiyo wanasema yani inabidi uwe kiraka ujiongeze. Yani afu kuna kitu kimoja watu wengi, wanafunzi wengi wanashindwa kukielewa. Inabidi wanasema usiconcentrate sana bana, mimi nasoma labda uandishi wa habari tu, nataka niwe journalism tu. Hamna, lazima ufanyaje? Wanasema ujigawe, yani lazima ujue kila kitu. Yani sana nasoma journalism lakini lazima yani hakikisha yani kuna vitu vingine inabidi ujiongeze. Kwa mfano labda kupiga picha, video shooting, mambo ya editing. Hivyo kwa sababu ukishatoka pale kusoma, na watu wengi yani cha kwanza hapo unaweza kupata kazi sehemu nyingi sana ni hizo.
Bwana Musa, mimi kwa kumalizia nilikuwa nataka nikuulize hatua ya kwanza kuanza kuipiga wakati unaanza sasa kwamba sasa mimi naanza.
Naanzia wapi sasa? Yani ndo nataka nijiulize kwamba wewe ulisema bana mimi naanzia wapi? Natumaini wengi wanaanziaga kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, TikTok. Wewe je, wewe ulianzia wapi? Yani kwamba sasa mimi ndo naanza sasa kupiga hatua yangu ya kwanza.
Ah, see, umenikumbusha. Mimi nakumbuka kitu ambacho nilianza nacho, yani hatua yangu ya kwanza nakumbuka niliuzaga channel yangu ya YouTube. Niliuza channel yangu ya YouTube kwa mara ya kwanza. Tena nakumbuka tulipewaga assignment, ni channel ambayo nilifunguaga sana na chuo, afu nikaipotezea tu, lakini baadaye baada ya kumaliza nikaa na posti posti nini hizi mambo na nili, baadaye Mungu akasaidia subscribers walikuwa ni wengi of course, pia na kulipa ikashaanza kulipa, kwa kuna mtu akajitokeza alivyoitaka kaeka, na mimi nilikuwa na mdoli nimemaliza na uhitaji wa vitu vyangu fulani, kwa hiyo nikauza ile channel.
Akaweka dau mezani.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho nilianzia kwa wakati huo. Niuza channel yangu ya YouTube, hela nilopata nikanunua baadhi ya vitu vingine na familia ikanisupport mpaka leo hii niko hapa.
Ina maana ukafungua channel nyingine ya YouTube.
Ehe, nikafungua channel nyingi kwa sababu ndo kwa sababu wanasema kuna watu wengine hawajui kwamba YouTube inalipa, YouTube inalipa. Issue tu ni kuweka yani juhudi, yani sana sana juhudi kupambana.
Sasa Musa, neno lako la mwisho wakati tunaenda kumalizia kipindi chetu hichi cha Jukwaa la Vijana, wape wale vijana ambao bado wapo chuo na wanaona kwamba mimi nikimaliza chuo naenda kutafuta kazi ya bila mshahara milioni 1, mimi hiyo kazi sifanyi. Hebu waambie wanachokifanya chuo na watakachokutana nacho mtaani ni kipi, waanze kujipanga mapema.
Cha kuambia bana, mimi sitaki kuwakatisha tamaa, umeona? Kwa sababu wanasema ukiwa kwenye maisha unajua nini unachokitaka, lakini pia kwenye maisha uishi kwa mazingatio, usiishiishi tu. Umeona? Lakini mimi cha kuwashauri yani hapa kwa muda huu ambao bado uko chuo, wewe mwanafunzi wa chuo, hasa zaidi kwa tuseme ni kwa wanachuo wote, au sio lazima nibeze kwenye uandishi wa habari.
Wanachuo wote. So waandishi wa habari baba hadi doctor siku hizi, doctor nao una shida.
Sawa sawa. Sawa, yani ni vitu ni vichache tu sana sana. Yani jua nini ambacho unakitaka, malengo yako ni yapi. Ukishajua tu hayo, basi ni wewe yani kila kitu kinaenda kama yani kinaenda vizuri.
Naam, kama ulivyomsikia hapo, huyo ni ndugu yetu Musa Msanuaji, muhitimu wa chuo cha DSJ, uandishi wa habari. Na mpenzi mtazamaji wa Kamtu TV, hili ni Jukwaa la Vijana. Mpaka wakati mwingine muda kama huu. Musa bana, wanaweza wakakupataje kwa ushauri labda?
Kwa ushauri. Mimi naitwa jina lilopewa na wazazi ni Musa Shabani, lakini jina la kutafutia ugali inajulikana kama Mutra Msanuaji _TZ. Instagram kote huko napatikana jina moja la official Mutra Msanuaji _TZ.
Naam, kama ulivyomsikia Musa hapo, na hii ni Kamtu TV, unaweza kuipata kwenye Instagram, Facebook, YouTube na TikTok kama Kamtu TV. Asante kwa sasa, mpaka wakati mwingine. Bye bye.